Familia mbili katika eneo la Kawangware 46 hapa Nairobi zinalilia serikali kuwasaidia kuwapata watoto wao wawili wenye umri wa miaka 2 waliotoweka tarehe 26 mwezi jana. Familia hizo zinasema kwamba watoto hao Nadia Abigail na Precious Ireri walionekana mara ya mwisho wakinunua peremende katika duka moja kabla ya kutoweka. Gatete Njoroge anatupasha mengi kuhusiana na hayo.
Uchungu wa mwana ajuae ni mama. Mama Nadia Abigail ni mwingi wa majonzi na mawazo. Tukio la tarehe 26 mwezi Septemba limemshinda nguvu. Kulingana naye, alikuwa kazini alipopokea simu kutoka kwa mumewe kuwa mwanao Nadia Abigail ametoweka.
Kamuuliza mtoto anapotea aje, aendangi nje ya gate, alipotea aje? Akaniambia we kuja tujue. So mimi nikaambia manager tulikuwa na yeye hiyo siku, wakanirelease wakaniambia nikuje kwa nyumba.
Kufika nyumbani akapata hali ilikuwa ile ile kwa jirani yake. Mwanao Precious Ireri aliyekuwa akicheza na Abigail alikuwa ametoweka pia. Mamake Precious Jennifer Nyabayo alitueleza alikuwa nao na kwamba aliondoka kwa muda wa dakika 5 tu na watoto hao wakatoweka.
Kuna hapa karibu kwa duka ambayo iko hapa karibu kwetu. Mara ya mwisho walionekana wakinunua sweets za shilingi 5, hatujui walitoa pesa wapi. Na hivyo ndivyo wakati mwenye duka amesikia tukiwatafuta, naye ametuambia amewaona tu si muda mrefu.
Familia hizi mbili zimepiga ripoti kwa vituo vinne vya polisi, huku maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha Kabete wakiwa sasa ndio wanaofuatilia kesi hiyo.
Warudishe tu watoto. Watoto wako innocent, very innocent, hata hawajui kitu. Hawajui hata namba zetu. Hata at least ndio wanajaribu kuongea.
Ni ombi letu kwa Wakenya kwamba watusaidie tukaweze kupata watoto wetu, maana tunawahitaji na watoto wameumia.
Kulingana na shirika la Missing Child Kenya, zaidi ya watoto 30 wameripotiwa kutoweka chini ya muda wa miezi miwili iliyopita kote nchini. Wiki jana, maafisa wa upelelezi waliokuwa wakisaka mtoto mwenye umri wa miaka 14 aliyetoweka nyumbani kwao kaunti ya Nyeri walimwokoa kutoka mikononi mwa waliokuwa wamemteka nyara na kumsafirisha hadi katika eneo la Mto wa Mbu, Tanzania. Katika operesheni iliyohusisha maafisa wa Interpol, mshukiwa mkuu Alex Malel aliyekuwa akifanya kazi Nyeri alikamatwa kwa kuhusika na kutoweka kwa mtoto huyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.